Uamuzi unaotekelezwa ni huu hapa na unasema very clear. Kesi na shauri namba 558 la 2017. Kiwanja kinachotekelezwa kimetajwa hapa namba 611. Hiki sio namba 611, hiki ni kiwanja namba 580 na michoro iko hapa tunayo.
Tumeenda mahakamani, mahakama ya mwanzo tumehukumiwa, tumeshinda. Mahakama ya pili tumeshinda. Mahakama ya tatu tumeshinda. Mahakama ya nne mwezi wa sita, nimesahau tarehe, samahani, sijui niwapigie wanangu wanipe tarehe.
Hamna shida, endelea tu.
Mimi nimesahau, mwezi wa sita tumemaliza, ilikuwa kama sikukuu ya mfungo tatu. Nashangaa leo nakuja kuvunjiwa, sina barua ya mwenyekiti, sina barua ya serikali za mtaa, sina barua ya diwani, sina barua ya majirani wote walionizunguka, na ndio sheria nikija nikivunjiwa hata kama ninakosa. Nashangaa leo nakunywa chai nasikia kuna watu wanakuja kuvunja. Sijamuona diwani, sijamuona mwenyekiti, sijamuona balozi mjumbe wa nyumba kumi wa kata wala wa mtaa. Hii mimi inanipa mashaka makubwa. Kwa nini nimevamiwa asubuhi asubuhi? Mimi namlilia Mama Samia, nione mjane mwenzako nadhalilika na miaka 72. Leo si mtu wa kudhalilika. Tangu mwaka 64 mimi niko pale. Leo kimetokea nini? Kuvunjwa sama zilitolewa kweli, wavunjiwe ni 611. Namba ya kwangu ni 580. Nashangaa 611, mimi similiki viwanja viwili, namiliki kimoja tu, 580. Sasa kilichonishangaza leo asubuhi, mimi hata kusali sijasali, naambiwa utoke, vyombo vangu vimetolewa nje. Mimi mwenyewe sipo, niko kwa mwenyekiti ili nijue mwenyekiti anajua utaratibu huu. Kanijibu hajui. Je, diwani yupo? Amenijibu hayupo. Kwenye kata yuko nani nikalie? Hayupo mtu yoyote. Nimekaa tangu asubuhi saa 1:30 kwa mwenyekiti mpaka saa hizi saa 7. Sioni jambo lolote. Mimi nashangaa waandishi wa habari, kwa kweli naomba mnipelekee hizi taarifa. Rais Mama Samia Suluhu, naomba kilio changu ukipokee. Najua mimi ni Mtanzania halisi, sio wa kubuni wala sio mgeni. Mimi pale najua na kila kitu cha mahakamani. Nashangaa. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari nashukuru kwa kweli kwa msaada wenu. Mimi nimekaa, nimeshtakiwa miaka 24 mpaka leo niko mahakamani tu. Nilikuwa na hela, sina hela. Nilikuwa na senti, sina senti. Nilikuwa na senti 5, sina tena hata ya kula. Mahakama naweka lawyer. Lawyer waandishi hajafika pale mlipofika nyumbani kwangu. Hamjamuona lawyer? Lawyer amefika, Msolopa akakimbia. Kwa nini akimbie Msolopa? Na yeye ana haki ya kuvunja. Karatasi aliyonipa iko wapi? Na yeye ushahidi kama alinipa karatasi za kuvunja ziko wapi? Muda alionipa uko wapi?